Kina mama, ninaamini unajua nafsi za watu wengi nazo ni kazi. Hamwe na ruya giratino gogu MC yabanza yaja kuturazayo. Lakini ninaamini, hebu tuliza moyo, tupokee maneno mawili matatu yanayokwenda kukujenga wewe katika imani yako, si ndio akina mama? Karibu sana mama.
Asante sana MC. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Mama Light niseme Mungu awabariki kwa upendo na kwa kujitoa kwenu kifedha, kutoa muda, upendo wenu na mawazo mazuri yaliyofanya shughuli hii iweze kufana. Mungu awabariki na awalipe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda sitaongea mambo mengi, nimepewa nafasi ya kuzungumza na binti yetu unayekwenda sasa kuitwa mama kwenye familia. Tunakushukuru kama akina mama, umetuheshimisha. Heshima hii wamama wengi wanaililia na wengine waliitamani ikapaa kama ndege, lakini wewe umetujalia kutukusanya hapa kushiriki furaha ya heshima hii pamoja na mama yako Irene. Tunakushukuru. Mungu akubariki. Kuna mambo machache sana ambayo unapoingia kwenye ndoa naomba niyazungumze, yatakusaidia na yatakujalia, yatakuwezesha kudumu kwenye ndoa. Kwanza kabisa, ondoa ile dhana ya kwamba ninaenda kuolewa mimi akinishinda narudi kwetu. Mimi naamini kwenu umeaga, wala usiwaze kurudi. Urudi kusalimia, urudi kumwambia mama nimekuletea zawadi, lakini sio kurudi kumwambia yamenishinda. Kushindwa huko kukemea, na mimi nakusaidia kukukemea huko kushindwa. Kushindwa kwa jina la Yesu. Uende ujenge, uzae wana, na wewe siku moja utuite kama hivi. Jambo la kwanza litakalo kuwezesha kudumu kwenye ndoa yenye furaha, moja kabisa, ili ndoa yako iwe yenye furaha, lazima uwe mwanamke mtii na mnyenyekevu kwa mme wako. Haijalishi mme wako ana hali gani. Wakati mwingine wa dada wengi au wa mama, unaingia kwenye ndoa, labda wewe ndio chanzo cha mapato ya familia, labda wewe umesoma sana, una kazi nzuri kuliko mume, labda Mungu amekujalia kuwa chanzo cha baraka, labda mume anaonekana duni kwa namna yoyote, ili mradi umekubali kuitwa kwake mke. Nenda muheshimu, mtii, mnyenyekee, kubali kutawaliwa. Mafahari wawili hawaishi zizi moja. Kama utakwenda kuinua kichwa ukataka mwanaume atune hapa na wewe utune hapa, ndoa itakushinda. Ndoa ni uvumilivu, ndoa ni unyenyekevu, ndoa ni kila aina ya neno zuri. Unyenyekevu una maneno ya asante, una maneno ya samahani, una maneno ya pole, una maneno mazuri, una maneno matamu. Unapokuwa umekosea, jitahidi kushuka. Mumeo umpende, umheshimu, lakini kumbuka kujua kwamba lazima, haijalishi anaweza akawa ni mrefu mnene, anaweza akawa ni vyovyote vile alivyo, hata kama unamwona, hakuna mwanaume anayependa kutawaliwa. Wanawake wengi anapenda aonekane yeye ni yeye kwenye ndoa, lakini ukishataka kuonekana wewe unaweza ukapandisha mabega, ndoa itakushinda. Mwanaume ni mtawala, awe mwanaume wa ndege, awe mnyama, mahali popote palipo na dume, dume ni mtawala. Mungu toka kuumba misingi ya ulimwengu, wakati ule alipomuumba Adamu na Eva, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, Mungu alimwambia Eva, umtii mume wako. Tangu pale alimwambia neno moja tu, baada ya kuambia yote aliyowaambia, kasema Eva, kwa uchungu utazaa watoto, tamaa yako itakuwa juu ya mumeo na mume wako atakutawala. Neno hili haliwezi kubadilika. Nenda kakubali kutawaliwa. Na huenda ukajifikiria kwamba uzuri ndio unaojenga ndoa. Tabia mama, tabia. Ndoa ni tabia. Wako wanawake wazuri, utadhania alimwambia Mungu niumbe hivi, pinda hivi, fanya hivi, lakini hawana ndoa na wanazililia. Kuna wanawake akitabasamu utamwambia rudia tena, lakini ndoa zimewashinda. Uzuri haujengi ndoa.
Mithali 31:30, 31:30 anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke amchaye Mungu ndiye atakayesifiwa. Mama, nenda katika ndoa yako, onyesha uchaji. Wakati wa utambulisho ulimshukuru mama wa kiroho. Naamini umejifunza mengi kwa mama wa kiroho, umejifunza mengi kwa mama yako pia. Nenda uwe barua nzuri ya mama yako wa kiroho na mama yako mzazi. Kule unakokwenda wanategemea wauone uchaji wako. Mche Mungu. Vile vile kwenye ndoa kuna changamoto mwanangu. Nenda ukiwa umemweka Mungu mbele. Omba sana kuliko unavyodhani. Usidhani ulikuwa unasali ili upate na sasa umepata. Duniani hapa hakuna kituo. Hujapata, ndo umeanza kazi sasa. Ndo umeanza seleka. Ndio umeanza safari ya kwenda kuanza kutoleana macho na mawifi na mama mkwe. Mtangulize Mungu kwa kila jambo. Familia unayoiendea, you never know kuna nini huko, wana tabia gani. Unyenyekevu, kumcha Mungu kutakuongoza kujua jinsi ya kuchukuliana nao. Mume unayekwenda kuishi naye atakutendea mema, lakini wewe lazima upande mema. Mema utakayoyapanda kwa mumeo ndiyo utakayoyavuna. Jambo la pili naomba niseme kwa habari ya ndoa na usiri. Mwanangu, kwenye ndoa kuna mambo mengi sana, lakini jambo moja naomba uende uwe na kifua kipana. Hifadhi mambo yako ya ndani kwenye kifua chako. Mambo ya ndoa yako sio tangazo. Kwenye ndoa hakuna shosti. Kwenye ndoa hakuna rafiki. Kwenye ndoa rafiki wa kwanza ni mumeo. Halafu Mungu akiwa upande wako, ndoa yako itastawi. Hapana ile ya shoga, jana mume wangu kanifinya, shoga jana. Utapata mshauri wa kutabisha. Wewe unamwona shoga, kumbe sio shoga, ni shomoro yule, atakudonoa. Unamwambia shoga, mi jana nilipigwa, mi jana sijui nilipewa nini, jana mimi sijui nini. Kumbe huyo huyo anakwambia koma kwanza.